Well, natumaini unaendelea fresh kabisa na karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course siku ya leo imekuwa na mambo mengi sana, lakini niko hapa kuhakikisha unapata stori zote ambazo zimetrendi huko mitandaoni. Na huyu niliyekuwa naye hapa ni Aaliyah, mrembo kutoka Wasafi Media wa kipindi cha The Refresh. Ni mrembo ambaye huwa anakutana na skendo nyingi nyingi huko kwenye mitandao ya kijamii. And of course ni hata alishawahi kuhusishwa kwamba ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa hiki ambacho kimetokea kimewapa maswali watu wengi sana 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 sana. Of course jambo hili si geni kwa sababu si mara ya kwanza Aaliyah kuhisiwa kwamba ni mjamzito. Kuna kipindi alikuwa anaposti mapicha kwamba ni kama amenenepa fulani hivi na katumbo, watu wakasema Aaliyah she's pregnant, ni ujauzito wa Diamond na issue nyingine kama hizo. Leo hii kuna jambo tena limetokea, naye pia amepigilia misumari pale pale kwa sababu alijua kabisa kwamba watu wanaenda kuhisi jambo hilo hapo, na ni kweli kabisa kimekuja kutokea. Maswali ni mengi sana right now, wanajiuliza je, Aaliyah ni mjamzito na hiyo mimba ni ya Diamond Platnumz ama ni vipi? Na ile ya mara kwanza ambayo ilikuwa inahisiwa, je, ni kweli ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Of course mambo ni mengi sana, halafu muda ni mchache. Kupitia Instagram page yake Aaliyah ameposti picha mpya. Ameposti picha mpya mrembo huyo huku zikimuonyesha yuko ndani ya track, na track hiyo unafahamu track ni manguo makubwa makubwa fulani hivi, alafu hawezi yani hayakuchoreshi kivile, na endapo tu kuna kitu ambacho kitaonekana tofauti, basi ukivaa track inakuwa inaonekana clear kabisa, kwa sababu kama ukiwa na tumbo dogo inakuwa ni inakaa vizuri, kama ukiwa na tumbo kubwa nayo pia inakuwa inatuna, yani kabisa inaonekana. Sasa katika hizi track ambazo amezivaa Aaliyah, watu wengi sana wamepatwa na mshangao wa ghafla na kujiuliza, Aaliyah umevaa track lakini bado tumbo linaonekana ni kubwa. Je, hiyo mimba yako ni kubwa kiasi hiko? Na je, ni mimba ya nani? Kwenye comment watu wamemwashia moto sana na kusema kwamba huo ujauzito ni wa Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Sasa nenda sambamba na mimi. Kuna posti kama tatu picha mpya akiwa kwenye mavazi hayo. Kuna hii moja aliandika, it's okay to swear but don't be running you all mouth and talking the preg we are okay. Yani anamaanisha kwamba unaruhusiwa kuswipe, yani kwamba ni sawa tu kiswipe kuona picha inayofuata, kwa sababu aliweka picha mbili kwenye posti moja, alafu akaandika it's okay tu kuswipe, we swipe, lakini hakikisha yani unafunga mdomo wako, kwa sababu najua midomo yenu mtaanza kusema nina ujauzito alafu tutakosana. Kwa hiyo wewe swipe, angalia hiyo picha, lakini usiongee kwamba mimi ni mjamzito kwa sababu tutakosana. Na ni kweli watu wakazungumza hiyo hiyo, na hapa Aaliyah alisema I'm tired of shit, yani tired, yani hataki kabisa hayo mambo ya kuhisihisi kwamba yeye ni mjamzito wakati sio. Kwa hiyo hapa Aaliyah ni kama amejaribu kukanusha, kwa sababu alijua kabisa kwamba the way nilivyovaa na pengine labda anajiona yeye mwenyewe amenenepa, labda picha ambavyo zimetoka zitawaweka watu wengi sana kwenye maswali kwamba ni mjamzito, na ndio maana huku akasema kwamba sawa, unaweza ukaswipe kuona picha zinazofuata, lakini usiseme kwamba ni mjamzito kwa sababu tutakosana. Lakini watu hawakumsikiliza Aaliyah kwenye comment, huku kila mmoja ka comment lake na wengine kwenda mbali zaidi kusema kwamba wewe ni mjamzito kweli, mbona pua imevimba, mbona umenenepa, mbona boobs hizo zimetunatuna, mbona tumbo liko hivyo? Aaliyah tunayemjua sisi sio wewe. Aaliyah wetu ni modo na muonekano mzuri sana. Sasa wewe mbona umeanza kunenepa nenepa, kufutuka futuka? Alikuja hapa kuanza kucomment. Romy Jons alisema too much explanation sis. Yani alimwambia kwamba hayo maelezo ni mengi, ungeposti tu picha ungeweka hapo, lakini kitendo cha wewe kuweka hapo ujumbe mrefu ni kama design fulani hivi, ni kama umejishuku ama umejihami mapema. Kwa hiyo watu wanasema huenda ni kweli, kwa sababu ingekuwa sio kweli basi angenyamaza tuache watu wazungumze yeye atakachokizungumza, lakini yeye akae kimya, lakini tayari alishaanza kuongelea. Kwa design fulani hivi kama alijua kabisa Kitakachotokea. Sasa Romy anajaribu kumwambia kwamba mbona maelezo ni marefu sana, alafu Aaliyah akamjibu Romy akamwambia okay, ya herufi kubwa kabisa ile okay. Mwingine hapa akacomment akasema usikute hata huyu demu ana mimba ya Sadala, lakini huyu akaja akacomment akasema kwamba kibendi cha Mondi. Mwingine hapa akasema mbona kama una ujauzito Aaliyah. Mwingine akacomment akasema she's pregnant, alafu akaeka hapa vimoji vya kucheka. Mwingine akasema mama K. Mwingine akaja akacomment akasema unataka utrendi we kama V. Aha, tumeshtuka, katoe hayo matambala uliyoweka tumboni. Kwa anajaribu kusema kwamba anafanya hivyo ile ya trend awe kama Vimane, kwa hiyo akatoe matambara. Huyu hataki kuamini kama Aaliyah ni mjamzito. Huyu mwingine alisema ila kama ni kibendi cha Sadala basi una pepo yako dada mbinguni na ni very special. It seems hata moto wa Jehanamu utaweza uvumilia. Anamaanisha yani the way alivyoandika ni design fulani hivi kwamba una pepo ya peke yako, kwa sababu Diamond Platnumz, unajua wadada wengi sana watakao mdate Diamond Platnumz na watakao mzalia huwa kidogo wanashushwa hadhi ama thamani na kuambiwa kwamba hivi wewe wenzako walipita hapo hapo na umeona kabisa walizalishwa alafu wakaachwa. Kuna swala la ndoa, kuna swala la nini, alafu na wewe umepita hapo hapo umekubali tena kumzalia huyo mtu. Hivi kweli wewe una akili? Kwa ndo kama huyu amemwambia kwamba kama ni kweli ni hiyo ujauzito ni wa Mondi, basi una pepo ya pepo, yani una pepo yako peke yako na hata moto wa jehanamu basi utaweza kuvumilia kama umeweza kuvumilia hapo. Huyu hapa anasema girl, don't tell me you are pregnant by the community Diamond. I thought you were clever than that. Anajaribu anamwambia embu usitaki kuniambia kwamba ni wewe ni mjamzito na ujauzito huo ni wa Diamond. Nilifikiri kwamba wewe ni mwerevu kuliko hivyo. Unaona kuna watu ambao tayari wameshaanza kumshusha thamani Aaliyah na kumwambia kwamba tulikuwa tunajua wewe ni binti ambaye umerevuka, ni mwerevu, kwamba usingeweza kukubali kuingia kwenye huo mtego. Lakini taarifa za muda mrefu kidogo ama za kipindi cha nyuma kidogo, kuna story nyingi sana zilikuwa zinamuongelea Aaliyah kwamba yuko pregnant na ni mimba ya Diamond Platnumz na ni mtu ambaye anampenda Diamond, sema tu ndo vile familia haikumuelewa, mara sijui mara Aaliyah sijui pale Usafini yeye ndo anajiita bosi mama na issue nyingine kama hizo mara, yani stories zilikuwa ni nyingi sana kipindi cha nyuma kumuhusu Aaliyah na Diamond Platnumz. Stories zilikuwa ni nyingi sana, hata kuna kipindi pia aliendaga na yeye, I mean alikuwa amevaa machini fulani hivyo, watu wakasema hizo amenunuliwa na Diamond Platnumz. Yani mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa, lakini end of the day yakatulia. Sasa hivi sasa yamekuja kuibuka haya ambayo yanaibuka. Sasa kwani ubaya uko wapi na Diamond Platnumz yuko single jamani? Kwani akimdate Aaliyah kuna kitu gani? Alafu Aaliyah jamani, kuna kipindi hata juzi kati hapa alikuwa anazungumza kwenye Wema hapa, alifanyiwa mahojiano na Wema, lakini pia kuna interview yake kipindi kile cha nyuma kidogo, Aaliyah alikuambia kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye hategemei pesa yoyote kutoka kwa mwanamume. Yeye haveshwi, alishwi, ni maisha yake mwenyewe. Mwenyewe unavyomuona vile mrembo anavaa sijui nini, hategemei pesa yoyote kutoka kwa mwanaume na mambo mengine kama watu akasema wewe Aaliyah wewe jinsi ulivyo hivyo kweli auhudumii wewe. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi, na hili sasa hapa ndo limekuja kuzoa, I mean limekuja kuzua mjadala mzito sana kwamba je, Aaliyah ni mjamzito ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Anyway, hebu drop comment yako niambie, na kama ni ujauzito kweli wa Mondi sasa itakuwaje? Japokuwa si mbaya, mtoto ni baraka jamani. Na yeye hapo ameshaanza kujishuku, anakuambia kwamba wewe angalia tu picha, lakini habari za kuniambia mimi niko pregnant sizitaki kwa sababu tutakosana. Basi kama ndo hivyo, watu wengi sana wamemkosea Aaliyah kwa sababu alishatoa warning mapema, lakini watu wakaja wakamzungumzia kutokana na muonekano. Wengine anamwambia pua hiyo mbona tushaanza kuiona hivyo, mbona umenenepeana na mambo mengine kama hayo. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.